السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema, yani wanawake ishini nao kwa wema, na sio muishi nao lakini ikawa si kwa wema. Yaqulu Imaduddin Ibn Kathir رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية: أي طيبوا أقوالكم لهن وأحسنوا أفعالكم، maneno yenu yawe mazuri kwa hao wanawake, lakini pia vitendo vyenu, wa ahsinu af'alakum, tengenezeni vitendo vyenu kwa hao wanawake, lakini pia wa hayatikum, yani katika kujipamba mwili wako. We kama unataka mkeo ajipambe kwa ajili yako, we pia basi jiweke freshi, sio unaenda pale kitandani, subhanallah, mke ataka angalie pembeni. Hapana. Abdullah ibn Abbas asema mimi napenda kujiweka fresh kama vile ambavyo mwanamke nataka ajiweke fresh kwa ajili yangu. Maana yake ujiandae, uoge, upige mswaki, kama kuna mafuta manukato yale ujiweke vizuri. Sio unataka ufanywe wewe tu. Je, wewe mbona ufanyi? Haya ni mambo ambayo yanawahusu watu wote ama, lakini hasa kwa ndugu zetu ambao wameoa hivi punde. Ni nidhamu hii. Miongoni mwa hayo mema na mazuri, watekana ujiandae kama unavyotaka wewe uandaliwe, mkeo ajiandae kwa ajili yako. Thumma qala rahimahullahu ta'ala bihasabi qudratikum, jiandae wewe mwanamme kwa uwezo wako au kwa uwezo wenu, kama tuhibbu dhalika minha, kama vile wewe ambavyo unapenda yeye ajiandae kwa ajili yako. Faf'al anta biha mithla, fanya wewe, fanya kama anavyojiandaa yule, akajisafisha akawa mtu freshi, ameoga vizuri, na wewe fanya hivyo hivyo. Hiyo ni aya ambayo nimesema nitaitaja. Ama hadithi, nitataja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu alisema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Na kama kuna jirani wa karibu, basi mkeo ni jirani wa karibu mno, kwa sababu ni mtu kila wakati uko naye, mpaka kitandani uko naye. Usiwe kila wakati tabia yako ni kumuudhi. Wastausu bin nisa'i khaira, lakini pia usianeni. Katika tafsiri nyingine, chukueni wosia kutoka kwangu, kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani, usianeni baina yenu nyinyi wanaume kuwafanyia wanawake kheri. Qala Sheikh Abdul Qadir Shaybatul Hamdi rahimahullahu ta'ala fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, Istausu bin nisa'i khaira, ay ashi'u bainakum alwusata bil ihsani ila nisa waliyusi ba'dukum ba'dan bimuamalatihinna bil husna wa ana usikum bidhalik. Sheikh Abdul Qadir katika kuweka taaliki kwenye maneno hayo, istausu bin nisa'i khaira, asema hapa Mtume amemaanisha ashi'u bainakum alwusata bil ihsani ila nisa, enezeni hili jambo, usianeni, ambianeni. Jambo gani? La kuishi na wanawake kwa wema, muishi nao kwa kheri. Waliyusi ba'dukum ba'dan, usianeni baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi, bimuamalatihinna bilhusna, kwa kufanya nao miamala kwa wema, kwa uzuri. Wa ana usikum bidhalik, na mimi nakuhusieni na jambo hilo. Hiyo ndiyo mafuhumu ambayo Sheikh Abdul Qadir Shaibat al-Hamdi ameizungumza kwenye kitabu Fiqh al-Islam, Sharh Bulugh al-Maram min Jami' Adillat al-Ahkam, wakati anasherehesha hii hadithi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kwa nini asema hivi? Asema kwa sababu fa innahunna khuliqna min dhila'i, hawa wanawake waliumbwa kutokana na mbavu. Mbavu ya Adam alayhi salam ndiyo ambayo aliumbwa Hawa, na ni ile mbavu changa ya kushoto kama ilivyoelezwa na maulama. Na mbavu changa ya kushoto huwa imepinda kule juu, imepinda kidogo. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'laha, hakika kitu ambacho kimepinda kwenye mbavu ni pale juu, ile sehemu inayoungana na mshipa wa mgongo pale pale pamepinda kidogo hivi kwa ajili ya kukamata. Sasa fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka upanyoshe kwa kulazimisha umeshapavunja. Wa in taraktahu lam yazal a'was, lakini kama utapata apata, acha kupinda, maana ndio asili yake. Fastausu bin nisai khaira, usianeni kuwafanyia wanawake uzuri, kheri. Hii ni riwaya al-Imam al-Bukhari. Ama katika riwaya Imam Muslim, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj, ukistarehe naye umestarehe naye, lakini ujue bado amepinda. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, na ukitaka umnyooshe kilazima lazima, tayari ujue umemvunja. Wa kasruha talaquha, na kumvunja kwake ni talaka. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, huu wasia unawatuhusu sote ama, lakini wale mabwana harusi wao ni khasun, kwa sababu wao ndo wanaingia kwenye hili jambo. Usiwe simba, hapana, usiwe simba. Yaani kuna baadhi ya watu wako hivyo, akiwa sokoni, kwenye mahoteli huko, msikitini, mashaallah, mrahimu, ana huruma na maneno mazuri na ndugu zake. Akifika nyumbani yeye ni simba, watoto wanajificha, mama yao pia hawezi kuongea mbele yake, atetemeka. Kwa nini? Kwa sababu kajijengea mazingira ya kuogopewa. Hapana, usiwe hivyo. Watakikana wale wawe ni wenzako. Mtoto wako akuone huyu ni baba. Hebu jiulize, ulimbusu lini mwanao? Lini ulimbusu? Kwa nini? Kwa sababu umemjengea mazingira ya kukuogopa, hata kukusogelea anaogopa. Baba ni yule anamhurumia mtoto wake. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwabusu kina Hassan na Hussein wajukuu zake. Kwa unamkuta baba mtoto mpaka ana miaka 7 hajawahi kumbusu hivi. Huruma iko wapi? Sikwambii huyo mke ndio kabisa, neno kidogo kofi. Hapana, sio hivyo. Mwanamke bwana hapigwi hivyo. Mwanamke hapigwi hivyo. Maulama, mashekhe zetu wamekuja wamezungumza habari za maisha ya ndoa ya mke na mume. Maneno mengi sana wamezungumza, lakini mimi nikasema nizungumze kitu kidogo basi.
Kwamba mwanamme usiwe simba, ishi na mkeo vizuri nyumbani kwa maneno yaliyo mazuri kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma aelezea asema, Hawa aliumbwa kupitia mfupa wa Nabii Adam, na ule mfupa ule umepinda kidogo. Maadamu umepinda, basi hata mwanamke kama alivyoashiria Mtume kwamba lazima atakuwa na mapungufu kama alivyosema Mtume, hunna naqisat al-aqli wad-din, wao ni wapungufu wa akili na dini. Maana mwanamke akakufanyia jeuri tu, akakupangia tu siku hiyo, utakasirika, utacheka, utajua mwenyewe. Yeye anakufanyia kile ambacho unajua hiki wala hakipendi mume wangu, lakini maumbile yake. Sasa wewe cha msingi watakana uzijue hizi nususu za sheria kwamba hawa watu ni wapungufu wa akili na dini. Wapungufu wa akili vipi? Ushuhuda wa wanawake wawili ni sawa sana mwanamume mmoja. Lakini pia mwezi wa Ramadhani wenzao wamefunga, wao wanakula. Unaona? Wenzao wanasali, wao wako wametulia. Haya mapungufu ya dini kama alivyoelezea Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Mtume anatuambia la yafruku mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Muumini hamchukii muumini mwenzake moja kwa moja namna hiyo, hapana. Kama atachukizwa na tabia fulani, basi kuna tabia nyingine ambayo itamridhisha. Kama unaona huyu mke wangu kwenye mapishi hamna kitu, ha? Lakini kuna sehemu nyingine huenda akawa yuko fresh, basi mpende kwa ile sehemu nyingine kule. Kama upande wa mapishi hayuko sawa, basi mpende na ule upande ambao yuko sawa, lakini usiwe unamchukia na kila wakati kitu kidogo nitakuacha. Haya ni mambo yamekatazwa ndugu zangu katika imani, kwa sababu yeye ni kama mbavu na mbavu imepinda. Kwa hiyo nitataja baadhi ya fawaid ambazo zitafanya kwamba ikhtisari ya kalima yangu. Faida ya kwanza ni haramu kumuudhi jirani, hasa hasa mwanamke. Ni haramu kumuudhi jirani yako, hasa hasa mwanamke. Faida ya pili, uwajibu wa kumfanyia wema au kuwafanyia wema wanawake. Maana siseme mwanamke kaonekana kumbe takana wale mmoja tu, hapana. Allah kaanza wawili, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Kwa hiyo mimi nimesema mwanamke, lakini hapa namaanisha wote, hata kama una wanne wote wafanyie wema. Tatu, yambaghi lizauji an yasbira ala ma qad yabdu min zawjati, inampasa mwanamme awe na subra kwa kile ambacho kitadhihiri kwa mkewe, kama kitakuwa kina muudhi, awe na subra juu ya hiyo. Rughman anha wa hiya la turidu an tuudhi. Na mara nyingine anaweza akafanya kitu kama alivyoashiria kwamba yeye hajadhamiria akuudhi wewe, lakini wewe ukaudhika. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu. Lakini pia hirsul islami ala siyanati al-usra min asbabi al-inhiyar. Uislamu umepupia kuziondoa sababu ambazo zinapelekea familia ziharibike. Kwa hiyo cha msingi ni juu yako ewe Muislamu, kadhalika na nyinyi ambao kwamba mmeoa hivi karibuni, kuhakikisha mnakuwa na muashara mzuri na wake zenu. Mwisho kabisa, qawamatu rajuli ala almar'a, jua kwamba mwanamme wewe ndo msimamizi wa mwanamke, wewe ndo msimamizi. Kwa hiyo isifikie mahala wasimamiwa wewe, hapana, wewe ni msimamizi. Hakikisha mkeo unamuelekeza njia ya sawa. Maana kuna wengine mpaka anafikia anaambia kama wanipenda usitoke asubuhi kwenda salatu asubuhi, basi haya nitafanyaje, abakia. Hapana, wewe msimamizi, unataka umuelekeze yule, sio wewe usimamiwe.